Hapa TBC1. Kutokana na kashfa ya rushwa kuingia kwa kiasi kikubwa kwenye soka la kimataifa, shirikisho la soka hapa nchini TFF limesema lipo tayari kuchunguzwa pamoja na soka zima la Tanzania. Mwandishi wetu Ahmed Salum ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nchi nyingi duniani kwa sasa zimeingiliwa na tatizo la rushwa kwenye soka, ikiwemo kupanga matokeo kwenye michezo mbalimbali, huku wadadisi wa masuala ya soka akidai mtandao huo ni mkubwa, maana upo kuanzia FIFA hadi kwenye wanachama wake mbalimbali duniani. Rais wa TFF Jamal Malinzi anaiambia TBC kuwa hana shaka na shirikisho lake kwa sababu mahesabu yao yapo vizuri, na kama kuna mwenye shaka basi wapo tayari kuchunguzwa.
Kamati huu ina maana kuna matatizo, lakini there is no problem. Mahesabu ya TFF yako wazi, yanakuwa audited kila mwaka na ripoti zipo, na kama kuna mtu anataka kuangalia anaweza akaangalia, wala haina shida yote. What I can say, na narudia kusema kwamba tusiye tukakaa tukafikiria kwamba kwenye mpira wa nchi kuna hela. Kwenye mpira wa nchi hakuna hela.
Na vipi lakini kuhusu ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imekuwa ikilalamikiwa kuwepo kwa kashfa ya rushwa? Malinzi anazungumzia suala hilo.
Niseme tu kwa kifupi kwamba TFF tunafanya kazi kwa karibu sana na vyombo vya dola katika kujaribu kudhibiti rushwa, match fixing, uhuni kwenye mpira. Tunashirikiana kwa karibu sana. Niishie tu hapo.
Naye mchezaji wa zamani wa soka Tanzania ambaye hivi sasa ni mchambuzi wa masuala ya soka Ali Mayai anasema hilo la uchunguzi wa rushwa likifanyika itakuwa ni suala jema, lakini hasa kwa kuanzia waanzie katika chaguzi za vyama mbalimbali vya soka hapa nchini.
Binafsi mimi nilikuwa natarajia kwamba baada ya joto la uchunguzi wa kesi za rushwa kuanza kule FIFA, natarajia litashuka CAF na litashuka hadi katika vyama vya soka vya nchi. Kwa hiyo hata kwa hapa kwa Tanzania, of course hakuna mtu ambaye haungi mkono jitihada za kuhakikisha kwamba mashirikisho haya ya mpira wa miguu yanakuwa yanaendesha masuala yake, hasa masuala ya pesa, kwa uwazi kama ambavyo dunia sasa inataka.
Wadau wengi wa soka wanaamini kama uchunguzi huo ukifanyika basi inawezekana ikawa ndio dawa ya kuondoa malalamiko mengi yaliyopo kwenye soka Tanzania, na pengine ikawa njia moja ya kuweza kuinyanyua soka la Tanzania katika hatua nyingine. Ahmed Salum, TBC, Dar es Salaam.